Of course kuna maisha, haijalishi ni kipi ambacho umechagua wewe ukikifanya, haijalishi vile ambavyo unakifanya alafu kawa kizuri sana kwako. Kinachojalisha ni vile ambavyo wewe roho yako inalizika na wewe unaona kabisa kwamba hichi ambacho nakifanya basi ni kizuri sana mimi kukifanya. Nice. Karibu sana kwenye Sprite Bball Kings TV show, and you know this is your boy King Shua, Mr. SMC, the Swag Control himself, mkale ambaye leo tunapiga story mingi sana kuhusiana na mchezo wa basketball, na unajua vile ambavyo Bball Kings huwa tunafanyaga. He, basi fanya kitu kimoja, dondoka kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv, then ukidondoka hapo unakutana na swali limechill pale, dondosha comment yako afu michongo yote iwe sawa na mizuri zaidi. Lakini utakuwa sawa kama unasikia kiu sasa hivi? Man, huwezi kuwa sawa. Ili uwe sawa, fanya kitu kimoja tu, chukua Sprite yako, kunywa, ujisikie vizuri sana, alafu unakuwa unakata kiu, lakini koo lako linakuwa liko fresh kinoma noma.
Maxim got beat.
Cause leo tuko na wawakilishi wawili ambao timu zao ziliingia fainali miaka tofauti. Yaani 2017 TMT ilikuwepo kwenye fainali. And Eric anayo yale ambaye anayazungumza ambayo yalitokea 2017, vile ambavyo wali experience kuna mashindano ya Sprite Bball Kings, lakini changamoto ambazo walikutana nazo. Lakini kwa upande wa Flying Dribblers tuko na Abi Mayeye ambao wao 2018 waliingia kwenye fainali ingawa hakupata nafasi ya kushinda. So Abi Mayeye naye ana story mingi sana ambazo anazungumza, experience ambayo alipata kwenye Sprite Bball Kings, changamoto ambazo amekutana nazo, lakini utofauti wa Sprite Bball Kings na mashindano mengine. Man, so hawa hapa wanapiga story nyingi. Kwanza tusikie kile ambacho anakizungumza, alafu then tukirudi tunapiga story mob.
Maxim got beat.
Tofauti ilikuwepo ni kwamba 2016 17 tulianza mwanzoni vizuri, ndio maana hata mbeleni kidogo game za mwanzo ukichelewa kidogo inakuwa ni tatizo, yaani point zako zikiwa ni chache unatoka. Lakini kwa game zilizofuatia tulikuwa tunajua kwamba tungeingia moja kwa moja kwa zile timu 16 bora ambazo zitakuwa zimeshashindana, lakini tukija tukapata matokeo tofauti, tukaambiwa tunabidi tuanze mwanzo. Lakini haikuwa shida, tulianza, lakini tulicheza, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kukidhi vile matakwa yalikuwa yanahitajika ili kufika hatua ya 16. Kwa kiasi kikubwa of course ilikuwa ni tulihuzunika sana kiukweli, lakini ni hali ya mchezo, kuna kushinda, kuna kufungwa, sio kila siku utakuwa unashinda wewe tu. Na siku nyingine mwenzio atakuja amejipanga zaidi, na kila mtu alikuwa anataka kufika mbali ambapo timu ambazo zilifika finali zilikuwa zinapambana. Lakini haikuwa shida kwa sababu tuliona ni mambo ya kawaida, of course kwenye michezo yanatokea. Kwa hiyo tukasema tutajipanga mwaka huu.
Naitwa Habi Mayeye, nachezea timu ya Flying Dribblers ambayo tulishiriki mashindano ya Sprite Bball Kings mwaka jana na mwaka juzi. So tunaingia season ya tatu mwaka huu. Bado niko na timu yangu na tunategemea kufanya vizuri zaidi. Kwanza organization ya timu yetu ilikuwa ni kama kuokotezana tu kwa sababu ndio ilikuwa mashindano yameanza. Kwa hiyo tuliitana, tunaojuana, tukasema tujaribu kuweka timu tuweze kushiriki mashindano ya Sprite Bball Kings. Lakini kwa vizuri tukafika hatua ya nusu finali and then tukatolewa kutokana na sababu mbalimbali, lakini tulifungwa. Tukaja season ya pili, timu ile ile tukaongeza nguvu kwa watu kama watatu hivi wawili ambao walikuwa ni mabig man ambao pia walitusaidia na tukaweza kufika hatua ya finali. Umeona? Msimu wa tatu tunategemea kuboresha zaidi kikosi chetu kwa vile tumeona timu yetu imeweza kuprogress kutoka msimu wa kwanza, msimu wa pili tumeweza kupanda, msimu wa tatu tunategemea tunaweza kuchukua hata ubingwa. Lakini pia katika kureflect mashindano sisi tumeona yamechukuliwa positive kwa sababu timu za Msimu wa kwanza na timu za msimu wa pili zilikuwa tofauti kutokana na msimu wa pili ulikuwa more competitive ukilinganisha na msimu wa kwanza, na pia timu zilikuwa nyingi zaidi, kwa hiyo uitikio na elekeo ulikuwa mkubwa zaidi. So we hope pia msimu wa tatu utakuwa more challenging na pia watu wanajiandaa kwa kuanzia sasa, kwa sababu I think miezi michache imebaki kuweza kuanza tena mashindano.
Maxim dot beat.
And of course, naendelea kukumbusha tu ni sehemu moja tu ambayo wewe unatakiwa uache comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/atv.tv. Ukidondoka pale, dondosha comment yako, alafu mimi nitaangalia comment za wana wote ambao wanazungumza vitu kuhusiana na Sprite Bball Kings. Lakini pia naendelea kukumbusha kitu kimoja kizuri ambacho wewe unatakiwa ukifanye sasa hivi ni kuchukua Sprite yako ukanywa ukajisikia vizuri sana. So kama una feel kiu, kunywa Sprite. Kama una feel kama energy yako haijakaa sawa, kunywa Sprite. Lakini kama uko na chakula ambacho nahisi kabisa nikishushia kinywaji gani kinaweza kanifanya nikafeel msosi ambao nakula, basi Sprite ndio jibu kamili, na Sprite kiu yako kwanza. Lakini wapo wale ambao wanauliza kwamba kama nimepitwa na mashindano ya Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017, sijaona TMT vile ambavyo ilifanya vizuri kwenye fainali ingawa haikushinda, basi jibu ni moja tu, website yetu ambayo ni www.tatv.tv/bball. So umesikia kile Eric ambacho amezungumza, lakini umesikia kile ambacho Abi Mayeye amekizungumza pia. Lakini wanasema kama ulifanya kitu alafu ukaona kabisa kwamba hujashinda, ni vizuri kuwa na mipango endelevu, yani kwa time nyingine mkiingia tena nini ambacho inatakiwa mfanye ili ushinde kwenye kile ambacho nahisi kabisa ni sahihi kushinda. So Eric pamoja na Abi Mayeye wanazungumza mipango yao kwa mwaka 2019. Hii ni mipango ya timu zao, yani TMT pamoja na Flying Dribblers. Unajua usajili huwa unafanyika pia, hata ule wizi wa wachezaji kutoka timu nyingine pia huwa unafanyika. So hapa wanatudokeza kidogo vile ambavyo moto utawaka kwa mwaka wa 2019.
This time tumejipanga vizuri na tumeshaona hiyo challenge ambayo ilitokea mwaka jana, lakini this time tutajua wapi pa kuanzia. Of course mwaka jana kuna mistakes kidogo tulifanya, tulianzisha ma big men tukapanga kama timu wakati zile games zilikuwa ni za kukimbia. Matokeo yake tulishinda, lakini ilikuwa ni kwa score chache. Lakini this time tutajua kabisa tunahitaji gap kubwa, kama sheria zitakuja zile zile, tutahitaji gap kubwa ili tuweze kwenda mbele. Of course Mchenga wapo vizuri, lakini this time sisi tukifanikiwa kuingia tutafanya vitu vikubwa. Yaani hata nahisi hawatachukua hata raundi ile ile ambayo tunaweza tukapiga sweep tukamaliza mchezo mapema. Lakini of course Mchenga wako vizuri, lakini this time kwa kweli tutajipanga kwenye game hizi.
Timu yetu kwanza tulivyokuwa tunaingia finali, kwanza kama siku zote siwaga tunachezaga, kwanza tunachukulia mchezo ni kama sehemu ya furaha. Kwa hiyo ni competition, lakini at the same time tunacheza for fun na kujifurahisha. So tulivyokuwa tunaelekea hadi kuingia finali ndio tukaona okay, so sisi timu yetu ni nzuri na tunaweza kushindana na opponent yote. Ikatokea tukakutana na Mchenga, Mchenga akatufunga kama walivyoelezea mwanzo. Mi nadhani kwa upande wetu hatukuwa na strategy nzuri ya kuweza kusimamisha baadhi ya wachezaji wa Mchenga, kwa sababu waliotufunga zaidi ni kama kwa mfano ni guards wao ambao walikuwa wanatupa sana 3 point pamoja na big man waweza kutufunga. Hatukuweza kuja na strategy ambayo ingeweza kubadilisha uchezaji wao. Na pia kama mnavyokumbuka nilipata injury, kwa hiyo sikuweza kushiriki ipasavyo kwenye finali, na natumai ningekuwa na mchango mkubwa. But mwaka huu tumeangalia, tumejirudi timu yetu na tukaona sehemu yetu gani tuna mapungufu. So from the beginning tutavyoanza kushiriki tutajitahidi kuweza kurekebisha hayo mapungufu tuweze kufika mbali zaidi. Kwenye kipindi hiki cha msimu uliopita na msimu wa kwanza ndio kwa kuna mabadiliko ya sheria, lakini hususan sisi tuliona okay, sheria zikiwepo zisiwepo, like lazima tu adapt kwa sababu tumependa kushiriki.
Kwa hiyo lazima tuadapt kwenye jinsi mashindano yanavyosema. Umeona? Tunatumai pia kutokana na maoni ya watu wengi, sheria za mwaka huu, msimu huu unaokuja pia zitabadilika ili kuziweze kuwa maybe, kwa sababu watu walikuwa wamepropose vitu mbalimbali of which I think zitafanyiwa kazi, lakini nadhani pia kuwa na sheria tofauti ni kunajaribu kuboresha zaidi mashindano rather than kuyadidimiza au kuyafanya yawe magumu kwa washiriki.
Anaweza kashoot tatu.
The
Bucket!
buzzer beater.
Abi Mayeye, what a buzzer beater!
It is buzzer beater.
That's a buzzer beater, ndugu yangu.
Buzzer beater.
Oh! Oh. Abi Mayeye. Sidhani kwa nini aliyekuwa nje.
Buzzer beater. The game was down.
Moja ya michezo ambayo inatoa deals nyingi pamoja na fursa nyingi sana duniani, huwezi kuacha kutaja basketball. And moja ya mashindano ambayo yameleta hey, naweza nikasema vitu vikubwa sana kwa Tanzania, huwezi ukaacha kutaja Sprite Bball Kings. So Abi Mayeye pamoja na Eric wanazungumza vile ambavyo wamegain kuna mashindano ya Sprite Bball Kings, kitu gani ambacho kimeongezea wao kama wachezaji, lakini vipi industry nzima ya basketball, nini ambacho Sprite Bball Kings imeongeza. So hawa hapa wanafunguka na hawa hapa wanatuambia Sprite Bball Kings, we talk basketball and we play basketball.
Kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwa vijana, of course sasa hizi naona watu wanajiandaa, wanafanya mazoezi. Kuna watu ambao ni wazuri lakini hawajawahi kuonekana, wapo mtaani. Hichi ni kipindi ambacho huwa wanaonekana sana. Of course ni chance kwao kwa kuweza kucheza na kupata exposure kama hivyo, wanaonekana. Ukianzia mwaka juzi tulikuwa hatuna, tulichokuwa na tatizo kubwa hasa kwetu, tulikuwa na mtu wa kuvusha mpira ambaye ningempata Evans pale, kazi ingekuwa rahisi sana, tungeweza kumaliza mchezo mapema. Lakini kwa mwaka jana tulikuwa na big man, lakini tukakosea, tukaanzisha ma big man wakati zile ni game za running time, ni wanahitaji watu wa kukimbia haraka na kupata score nyingi. Lakini this time tumeshaviona hivyo vyote na tumevifanyia kazi.
Kwa upande wa Mchenga walifanya recruitment nzuri. Waliweza kwa sababu ukiangalia kikosi chao almost zaidi ya 50% kilikuwa tofauti na watu walikuwa mwaka jana. Sisi tulijaribu kuweka the same chemistry na watu wakabaki vile vile. Tukaweka tu watu wa ziada kama wawili au watatu ili kuongeza nguvu, lakini wachezaji wengi zaidi walikuwa ni wale wale kwa upande wetu sisi. So hiyo imetupa mwangaza zaidi kuwa kama unataka kucompete na kushinda, it has to reach a time where unaangalia watu kutokana na juhudi zao rather than kuendelea kusema okay, sisi tulianza hivi, tuendelee kwa hivi timu yetu. Either we have to badilika na kuweza kuongeza juhudi, watu waweze kupandisha kiwango chao ili tuweze kuwa more competitive, of which kuna wachezaji baadhi kama mchezaji mwenzangu Musa ambaye naona ameimprove sana mwaka huu na atakuwa very good competitor kwa sababu ameimprove zaidi kiwango chake. So either to recruit watu wengine wapya ambao watakuwa more competitive au tuweze kujiimprove zaidi sisi wenyewe na kuongeza kiwango chetu ili kuweze kushindana kwa ushindani mkubwa zaidi. Kama nilivyosema mwanzo, mwaka jana msimu uliopita teams zilikuwa nyingi zaidi na ile awareness inaelekea kwa sababu watu walikuwa wanafanya registration na nadhani Mlimani City pale watu walikuwa wengi sana, turnout ilikuwa kubwa. Na pia kuna wenzangu ambao wanacheza nao ambao ni wanafunzi wa chuo pia walileta timu zao za chuo kikuu. Kwa hiyo inamaanisha inagusa sehemu mbalimbali katika jamii, mashule, vyuo pamoja na watu, teams ambazo zinashiriki kwenye ligi. So kwa mtazamo wangu, graph inakuwa kama inapanda. So mwaka huu nategemea labda wachezaji wanaocheza Schools Basketball League nao wanaweza kusema sisi tuko high school, lakini tunaweza tukatuunda timu yetu tukashiriki ili kuweza kupata ile exposure na experience, kwa sababu wanacheza kwa watu wenye viwango mbalimbali na wenye different backgrounds. Kwa hiyo mimi nadhani awareness kimchezo inazidi kuongezeka na pia mwamko na pia watu kama uwanja wa Taifa watu walikuwa wengi sana, sikutegemea, na watu wengi hawajawahi kucheza game yenye crowd kubwa vile. So kwa wao ilikuwa kama ni vile experience tofauti zaidi walioweza kuipata.
kama usikilizi ushauri wa watu wengine, ingawa unaangalia ni upi unafaa wewe kuchagua na upi haufai kabisa wewe kuchagua. Hiyo ni kwa mtu binafsi, lakini kwa watu ambao wame experience vitu vingi sana kuna Sprite Bball Kings, kama wachezaji kama Elki pamoja na Abi Mayeye, wanavyo vitu vingi sana ambavyo wanaweza wakashauri mashindano ya Sprite Bball Kings. Hapa namaanisha EATV, EA Radio, lakini pamoja na Sprite wenyewe, kitu gani ambacho wanatamani kukiona kwa mwaka 2019 kikiongezwa, kitu gani pia ambacho wanahisi kabisa kwa mwaka 2019 kipunguzwe. Hivi kwa mtonyo ukipunguzwa inakuwaje? We, msije mkanishika bure, hawapunguzi.
Mahali ambapo mimi nimeona, mimi naona wangekazia zaidi sheria waliokuwa wameweka kwamba bana mshindi wa kwanza na wa pili wao wanaenda direct kwenye 16 zile bora. Sababu huku chini kunakuwa na timu nyingine unakuta hawajui kucheza kabisa nini. Ile timu ya kwanza na ya pili mimi ningeomba ziwepo pale juu, yani kwenye 16 zile ambazo zinaingia na zenyewe pia ziwepo.
Okay, kuna suggestions ambazo baadhi ni za kwangu mimi, baadhi pia nimesikia watu wakiongea wakizungumza. Kwa mfano wanasema okay, wale wanaoingia finalists wasianze kushindana na hii ma group ya kwanza huko ya watu wengi. Maybe mshindi wa kwanza na wa pili wawe na kipaumbele wa advance kwenye group of 8 au group of 16, whatever ambao wenyewe wataamua. Another thing wanasema kuwa watu wadogo maybe under 18 au watu wa vijana waweze kupewa pia nafasi ya kushiriki ili waweze kupata kujifunza zaidi kutoka kwa wakubwa zao. Kitu kingine ambao watu ambao ni foreigners labda waweze kuangaliwa in a way kuwa labda kila timu inaruhusiwa kusajili mchezaji wa kigeni mmoja, kwa sababu mashindano yote yanakuwa broadcasted East Africa nzima. So haimaanishi kuwa kwa vile inafanyika Tanzania wa exclude watu wengine ambao ni jumuiya ya Afrika Mashariki. So I think hiyo pia italeta challenge kwa sababu watu wataweza kujifunza kutokana na watu wa nchi nyingine pia wana nini cha kuleta kwenye mashindano haya.
Nishawahi kutoa mifano mingi sana pale ambapo unatakiwa ufanikiwe, ni lazima awepo mtu ambaye unamwangalia. Msanii mkubwa sana duniani ambaye anatajwa kuwa na mkwanja mwingi sana, Jay-Z, moja ya role models wake ambao aliwahi kuwataja of course ni Jordan. Kwa nini Jordan? Af Jordan sipo kwenye cup, af Jay-Z anafanya muziki. Ni vile tu ambavyo wewe unamwangalia kwamba huyu ni role model wangu, kuna vitu ambavyo natamani kabisa niwe kama yeye. So Abi Mayeye pamoja na Eric wanao ma role models ambao wanaangalia kule Mbefele, anamaanisha NBA. Wale ambao wakiwatazama kabisa na wao wakiingia uwanjani wanasema kweli nimemtazama mtu fulani na nakamua kinoma noma nikiingia uwanjani. Lakini kibongo bongo wapo pia wachezaji ambao wao wana feel wakiwa wanacheza nao ndani, yani pass nini, unajua zile mambo ya kudribble nini, lakini pia kufunga sana, wanajisikia vizuri. Wapo ambao wanawataja. Kila mtu anakuwa na mtu wake ambaye ana feel comfortable akiwa naye kwenye mchezo, nimesema. So ni nani na nani hawa hapa, anatuambia.
Kuna wachezaji kama wawili hadi watatu wanaonivutia wanavyocheza. Umeona, kama kuna wa kwanza LeBron James anachezea timu ya Lakers, na pia Kyrie Irving anachezea timu ya Celtics, na Stephen Curry anachezea timu ya Golden State. Mimi sio mpenzi wa Golden State kwa sababu walitufunga mwaka jana finali, lakini pia ukiangalia watu watatu wote wana uchezaji tofauti. Ukiangalia LeBron ana uchezaji ambao ni kama anaonyesha leadership kwa wachezaji wengine. Umeona, ni kama kiongozi wa timu. Ukiangalia Kyrie ni mtu ambaye mpambanaji, anajaribu kuchezesha timu. Stephen Curry naye anajaribu kuwa shooter mzuri ambao kama mimi ni shooting guard, kwa hiyo naangalia ananivutia jinsi anavyocheza, anavyoweza kushoot mitupio ya 3 point ya mbali. Kwa hiyo timu ambayo naipenda kwa sasa hivi zaidi ni Celtics na Lakers, kwa sababu mimi nimeshakwambia nampenda LeBron, kwa hiyo tunaama naye tu.
Kwa upande wa NBA mimi naikubali Portland Blazers. Na mchezaji ninayempenda sana kwa sasa hivi, ukiachana na mchezaji ambaye alistaafu mwaka jana, mwaka juzi, Kobe Bryant, nampenda sana Damian Lillard wa Portland. Ndio mchezaji ambaye kwa sasa namwangalia sana, namfuatilia sana.
Kwa upande wa Tanzania, mchezaji ambaye mimi na feel comfortable kucheza naye kiukweli ni Ladislaus Ikungura ambaye ni mchezaji wa timu ya Paz ambaye anacheza naye. Kwa yeye ninavyoona ana vision tofauti na point guards wengi kwa sababu yeye zaidi anaangalia kuchezesha rather than yeye kuwa attack zaidi. Anaangalia opportunities mbali ambazo anaweza kamwezesha mchezaji mwingine kuweza kucheza kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hapa Tanzania nikicheza naye zaidi na kuwa na furaha na pia na uhuru zaidi.
Kwa mchezaji ambaye mimi namkubali sana na napenda kucheza naye anaitwa Soro. Of course ni mchezaji ambaye huwa napenda anavyocheza, napenda sana defense, napenda kuhamasisha. Mchezaji ambaye nampenda sana.
Yes, asante sana kwa wote ambao mmetuma komenti zenu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, yani www.facebook.com/atv.tv. Lakini pia wewe ambaye unaangalia show mfano sasa hivi, and of course umechelewa chelewa. Umechelewa sana, lakini inaendelea kukumbusha tu kama kuna kitu kilikupita kuna Sprite Bball Kings kwa mwaka 2017 2018 and update zote ambazo zinahusiana na mchezo wa basketball na mashindano ya Sprite Bball Kings, sehemu ni moja tu ambayo unaweza kudondoka na sisi ni website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball. Vipo vingi sana ambavyo tumejifunza kutoka kwa Eric, vipo vingi sana ambavyo tumejifunza kutoka kwa Abi Mayeye. 2019 hii hapa, and of course Sprite Bball Kings vipo vikubwa pia ambavyo watavifanya kwa mwaka huu wa 2018. And this is your boy King Sure, Mr. SMC, the Swag Control himself. Sehemu ni moja tu pia mimi ambayo unaweza kupiga story nyingi sana na mimi kupitia akaunti yangu ya Instagram @kingsure1, yani KINGSURE, alafu moja ya namba inakuwa vizuri zaidi. Follow then nitakufollow back. Yes, nini ambacho nimebakiza leo kwenye show? I think hakuna. So wiki ijayo yapo mengi pia ambayo tutapiga story mingi hapa hapa kwenye Sprite Bball Kings. So asante sana kwa time yako, lakini usiache kunywa Sprite kwa sababu chenyewe ndo kinywaji pekee baridi bongo, hata mbefele ambacho kinatoa fursa nyingi sana, lakini pia ndo kinywaji ambacho kinaweza kufanya wewe ukajisikia vizuri na ukakata kiu yako.